Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ambayo tulikuwa tunaendeleza ujenzi wa nyumba yetu. Kama unaona tumesimamia kila kitu, mwenyewe tu yuko huko nje, kwa maana alikuwa anatuma tu pesa, Fabi fanya hiki fanya hiki. Kama unaona nyumba tayari tumeshaweka geti. Hili geti ni nzuri, geti la kuslide kama unaliona hili ni geti moja nzuri la kuslide, lakini pia naenda kukuingiza ndani. Kama unaona mafundi bado yanaendelea kuweka wiring. Unaona hizi ni wiring za CCTV kamera kwa ndani, lakini kama unavyoiona nyumba kwa nje, kama unavyoiona muonekano wake ulivyo. Kabla sijawapeleka mbele kabisa kwenye nyumba, niko naonesha hivi katika hengo hii nyumba. Nakumbuka mara kwanza niliwaonesha, nitawaonesheni before ambapo jinsi ilivyokuwa, nikamwambia fundi wangu amenyoosha kweli kweli, lakini pia inaendelea nyumba hii kwa ajili ya ujenzi. Naona kama nje rangi imepigwa vizuri, imependeza mafundi wangu, lakini pia CCTV kamera inaendelea kuwekwa hapa na mafundi bado wapo wanaweka CCTV kamera.
Sema nichelewe sana.
Nataka niwaoneshe kwa mbele hapa muonekano wa nyumba yetu kwa mbele ni hii hapa. Kama unaona mwenye nyumba alichagua rangi hiyo, akaniambia Fabi, hapo mbele weka rangi hii, lakini kama unaona hapa rangi ndio ilivyo. Hii imepigwa na mafundi wanaendelea na kufunga CCTV kamera. Nyumba nzima utaifunga CCTV kamera, lakini pia nataka niwaoneshe kwa nyuma jinsi gani ilivyo. Nasogea huku muweze kuiona. Kule nyuma kuna baraza la nyuma ambapo kule ndo watu wanapika wanafanya kila kitu, lakini pia ukiingia hapa mlangoni kama unaona hizi ngazi tunaingia ndani. Nataka nionyesheni mwelekeo, muonekano wa ndani ambao tulikuja kufanya decoration. Kama unaona decoration zetu zilivyo, umeona ndani kumekaa kumetulia. Nataka nionyeshe mpaka ndani kumekaa kumetulia kote. Unaona hapa ni sebleni. Ukiingia sebleni unakuta hii ni sehemu ya dining. Hii ni kwa ajili ya dining, watu watakuwa wanatoka. Ina maana hapa ni jikoni. Ukiingia huku jikoni, upande wa kulia ni jikoni. Unaona kama huku ni jikoni, kuna bomba la jiko. Umeona kote huku ni jikoni. Kwa ina maana ukitoka hapa unaingia store. Kuna jiko lakini pia kuna store. Kutoka huku unakuja unakutana na dining ambayo inakuwa iko hapa. Kama unaona kumenyoka vizuri, mafundi wangu wamenipigia juu vizuri, kumenyoka kila sehemu. Hii ni dining. Ukimaliza dining hapa unakutana na sebule. Hii ndo ni sebule, kama unaona sebule ilivyokuwa kubwa. Mwenyewe alitaka iwe sebule ya hivi. Kama unaona huko watu wa decoration wamefanya vizuri sana. Unaona mataa hayo, kwa usiku kuna design fulani hivi ya mataa ambayo yanawaka hapa. Jaribu kuwasha. Unaona haya ni mataa hapo tumewasha. Unaona haya ni mataa ambayo yamewashwa hapo. Jaribu kuonesha. Baada ya kutoka hapo nakuja sasa kutoka dining na public toilet. Hii nyumba ina vyumba viwili tu, chumba hiki hapa na chumba hiki hapa. Naona hii ni private, yani ni choo cha public toilet. Hiki unakiona hapa kimependeza vizuri na yote ni kazi yangu. Nimedesign vizuri kama unaona choo hiki kilivyo. Na kuna ndugu ambaye anakaa huko ndani sasa hivi kwa sababu anaangalia, lakini hii ni ambayo ni master. Hiki ndio chumba master. Kama mnakumbuka niwaonyesheni kile choo mara kwanza, nikasema hey, Fabi choo kikubwa sana. Choo chenyewe ndio hiki hapa. Bado kuna mambo mengine yanaendelea kuwekwa mchooni kama unaona. Vitu vingine vinaendelea kuwekwa, lakini kama unaona jinsi gani tulivyo design vitu vimekaa vizuri, vimetaradadi kabisa. Kwa hiyo ina maana nyumba bado iko kwenye ujenzi. Nimeamua leo niwachukulie muweze kuona ni jinsi gani ambapo tumefikia. Unaona hii sehemu ya kuwekea mataulo ndani. Hapa tutaweka kwa ajili ya kuweka hita ile ya maji, ambayo maji baridi na maji ya moto hivyo.
Hiki ni chumba ambacho ni master, nikionyesha kuna hewa nzuri. Uzuri wake na hii nyumba nzima tulizungusha nini? Fence. Nimejaribu kuonesha kote, ila pia nitaonesha kwa one. Hiki ndio kile chumba master, afu hiki hapa ndio kile chumba kimoja single. Hapa ni sebleni, nadhani mara kwanza nimeonesha kote sebleni jinsi kulivyo, ilivyokuwa kukubwa, lakini pia nakuja kuonesha huku nyuma kwa uani huku. Huku ndo nyuma ya nyumba kama unaona. Niliwaambia huku kote tulizungusha ukuta kama unavyoona huku nyumba jinsi kulivyo. Nyumba imenyooka kabisa, ni imenyooka, mafundi hawakuniumbisha. Kwa ina maana hii nyumba jamani, alinikabidhi kiwanja, nimekuja kumkabidhi nyumba nzima. Kwa ina maana hapa ndugu yangu huyu akitoka huko kwake anakuja kuhamia. Nadhani huku nilipoonyesha